Yaani tuna mauchungu, yaani tungemkamata huyo mwizi.
Hali ya sintofahamu imetokea katika kata hii ya Ambureni iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha baada ya ng'ombe mmoja kudaiwa kuibiwa katika eneo la Sehela Sing'isi na kuja kuletwa katika eneo hili ambapo wahusika ambao wameibiwa ng'ombe huyu wanadai kwamba hawatamchukua ng'ombe huyo na wala hawatakwenda polisi kwa ajili ya taratibu nyingine za kisheria, bali watatafuta namna nyingine ya kumpata ng'ombe wao. Ayo TV imefika hapa na imezungumza na mashuhuda ambao wameeleza jinsi ambavyo tukio hilo lilivyokuwa na kueleza kwamba mpaka hivi sasa kuna kijana mmoja ameshikiliwa na jeshi la polisi, lakini mwingine amekimbia.
Naitwa Upendo na Sara. Yaani hapa tukio lililotokea hapa, ng'ombe anaibia Loita nani Sehela.
Hela bwana.
Ng'ombe ameibiwa Sehela analetwa huku kwetu. Yaani hapa kuna watu wanafuga waizi kwa sababu sisi wamama ndo tunakatia ng'ombe. Yule mama amekuja hapa analia ni mpaka tumemwonea huruma. Yule mama analia vibaya kwa sababu wanaume wanaenda kazini, sisi tunakatia ng'ombe kwa uchungu. Mtu anakuja kuiba ng'ombe wa mtu anamleta hapa akamchinjie. Kweli tumeumia sisi kama wamama wa Ambureni na wa Sehela. Yaani tuna mauchungu, yaani tungemkamata huyo mwizi. Sisi wamama wenyewe tungemfanyia kazi. Kwa sababu sisi tunavokatia ng'ombe, unaona huyu ng'ombe mpaka yule dume pale ana miaka kama 3 kuanzia aanze kulishwa.
Hiyo ni sahihi kabisa.
Sasa sisi wamama tuna uchungu kwa sababu wanaume wanatuacha, sisi ndo ajira yetu, si hatujasoma.
Nani? Tatu pale kamili.
Tunakatia ng'ombe ili tuuze, tupate maendeleo, tusomeshe na watoto. Watu wanakuja kuiba ng'ombe, wanaleta wanachinja ng'ombe za watu. Kweli tumechukia sisi kama wamama wa Ambureni na Sehela. Lakini yule mama amesema yeye hatamchukua ng'ombe, watu wanaotaka nyama wachukue nyama. Ila kama wewe kama mfugaji una uchungu, umemwandama kwa mdogo hivi unakuja kuchukua ng'ombe kama ng'ombe wa mtu, nyama uchukue.
Ah, ni ngumu. Utapeleka wapi? Huwezi kuchukua bro, kwa sababu gani? Kama yeye mwenyewe yani mtu
Kweli tumechukia sisi wa mama wa Ambureni.
5,000 ikakuue.
Avunje chungu kabisa. Kwani wanaiba ng'ombe za watu? Ng'ombe hatumtaki sisi, hatuwezi kula ile nyama sisi, aoze pale, watu waoze nao taratibu hivyo hivyo. Sisi wiki nzima, sisi mwezi mzima hapa hatuli nyama, tutakula dagaa na samaki.
Kwanza hatuna njaa ya nyama, si ndizi ziko tutakausha yenyewe. Hey. Hii kwa majina yangu matatu naitwa Mshile Oko Sound. Nakaa hapa hapa idara ya maji. Hii tukio bro ilikuwa ni majira ya usiku, sisi tulikuwa hapo msibani. Sasa ilivyoanza kutokea koroposhani ndo washikaji wakawa wanasema hivi ni kuku zao zinafanyeje zinaibiwa. Sasa baadaye majamaa kuja huku, si ndo wakawa wamekosa mwelekeo wa kuondoka. Baada ya wahusika wa ng'ombe kuja, walivyoanza kukimbia ndo hao wezi wengine wakakimbilia wapi? Kwenye hiyo korongo moja hapo wanapotupia uchafu. Baadaye sasa ndo yule jamaa alivyoingia kule wakamtoa wakamleta wapi huku kuja kuonyesha tukio liloendelea. Kufika hapa ndo wakaja wakaonyesha ng'ombe, kuonyesha ng'ombe nadhani wakaja wakamuita nani, mwenyekiti wa kitongoji. Baadaye hapo nadhani ndio wakaja wakaangalia jioni yake, wakawa wamekamata hizo pikipiki zao na huyo mtu mwingine wakampeleka polisi. Alafu nadhani asubuhi ndo wakaanza ishu kama hizi. Bro, huyu ng'ombe inaonekana ni ameibiwa akapakiwa kwenye gari, wakamleta wakamteremshia hapo njiani mlikoingilia ninyi. Wale ndo wakawa sasa wanamleta huko, lakini nadhani huyu jamaa aliyekabidhiwa hii nyumba hii ndo anajua ishu zote, maana bro haiwezekani wale watu ni wakata nyingine na sisi huku ni kata nyingine. Mtu atatojie kitu huko mbali kote aje alete ng'ombe hapa kama ana issue yoyote na yule mlengwa. Mshanielewa bro? Kwa hiyo hii issue kamili huyu anailinda hapa atakuwa anajua kila kitu, na walioleta tayari wana muongozo wao, wana muongozo wote wa ng'ombe. Taharuki iliyoko ni walengwa wa huyu ng'ombe kama mnavyomuona hapa hivi. Walikuja wao wakaja wakasema hivi, ninyi kama mtaamua kumchukua ng'ombe mumle, chukueni, lakini wao hawamchukui, maana wameambiwa mchukua mpeleke mahakamani. Wakaanza zile process nini, wakasema wao wafanyeje, hawawezi. Na wanasema mlengwa mwenye mali naye yuko hoi, ni mgonjwa, hatumjui si nani, lakini nadhani labda pengine yule mama anaweza ikawa labda ndiye mke wake au nani, hatujui, ni ndugu wamekuja hapo. Yani ninyi labda mkiwa mko njiani kuja huku, nao ndo wameondoka na pikipiki, wasema kama ni kula kuleni, kama ni kuacha acheni.
Nyinyi mnakula au hamli?
Sasa ngoja nikwambie kitu bro, tena hapo ndo patamu. Hivi ngoja nikwambie kitu. Hii hapa hivi sasa hivi kilo labda tuseme nusu ni 6,000. Watu kama wamekuachia kwa machozi bro, ukale kakukwame wapi na wapi? Maana kwenyewe wanaweza kukwambia kwa aliye shiriki, kwa aliyeona, kwa aliye nini. Bro, utakula kitu kakuletea madhara. Kwa hapo kweli bro, mimi sijui, atajua tu yeye, maana sasa issue kamili yule jamaa amesema hivi, yeye atatafuta labda pengine mali yake hivyo anavyojua yeye, sisi hatujui.
Umesikia atavunja chungu.
Atajua yeye pa maana sasa bro huwezi kujua mtu labda pengine ametumikia hii dume sio chini ya miaka 3 imefikia hivi. Sasa hivi nakimbilia karibia milioni 5 kasoro. Maana ndio bei ya ng'ombe, nyama iko juu. Hata akivunja ni sahihi, maana bro amekosa watumiwa wake ni mmoja ameshikwa. Huwezi jua pengine kama yeye huyo atamsamea au la atafute ki. Maana kweli kwa huko kwao nasikia ndio hivyo, mtu hawezi kuchosha ishu ya mahakama wala nini.